Wapenzi watazamaji wetu wa Nour Almustafa TV Online, tunaendelea na kipindi chetu cha fani ya usomaji wa Qur'ani Tajwid kupitia maqamati. Maqamati haya kama tulivyoeleza na mwanzo, tukiyafanyia mazoezi tutaisoma Qur'ani kwa ufanisi vile vile inavyotakiwa. Kipindi kilichopita tulijifunza jinsi ya ulinganishaji wa makamu ya mwanzo kuingia makamu ya pili. Tuliondokeana kwamba jawabu ya mwisho ni lazima iendane na karari ya mwanzo ya naghma nyingine itakayosomwa. Kwa kuanza na kipindi chetu, tuanze tuisome Saba. Swaba hii ikoje? Hii swaba ikoje? Unaweza kusema iko kama bayat, lakini veo itabadilika tu kupitia sauti yake. Swaba nayo vile vile iko katika karari na jawab, lakini swaba vile vile imegawika katika jawab swaba ma'al ajim. Iko katika jawab swaba ma'al ajim. Na vile vile swaba nayo imegawika katika swaba jawab ma'al bastanjar. Jawab swaba ma'al bastanjar. Hebu tuanze vipi swaba inasoma? Tuanze kipeo cha nyuma cha bayati ili tupate mwendelezo wa kuingia swaba.
Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawma.
Hiyo inaitwa saba asli. Hiyo ni saba asli.
Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Hiyo ni saba asli, lakini vile vile ina jawabu yake. Saba ina jawabu yake. Mara nyingi jawabu inakuwa kidogo iko na sauti kubwa. Jawabu inakuwa iko na sauti kubwa. Wapenzi watazamaji wetu, kuanzia leo mjue kumbe na saba iko katika qarar na vile vile inakuwa katika jawabu. Kila kitu kinataka jibu bwana. Umeanza sauti ya kawaida kuingia makamu nyingine, lazima utoe jawabu yake. Jawabu yake itakuwaje?
Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Hiyo ni jawabu. Jawabu kama tulivyosema inakuwa ni sauti kubwa, lakini vile vile jawabu, wapenzi watazamaji wetu, mnaweza mkaiweka katika jawab swaba ma'al ajim. Jawab swaba ma'al ajim. Tunaposema jawab swaba ma'al ajim, ajim ni maqam ambayo iko mbele hatujaifika, lakini kumbe hii inaweza ikachanganywa baadhi ya vipengele fulani kwa ajili ya kuitengeneza ile swaba iwe nzuri. Hebu tuanze mwanzo, halafu tuipite jawab swaba ma'al ajim.
Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Hiyo ni swaba asli, hiyo ni qarar. Twende jawab.
Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan
Hiyo ni jawab. Tumeanza qarar, tumeingia jawab. Hebu tuende jawab saba ma'al ajami, inakuwaje? Tusikilizeni.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Hii ni saba jawab ma'al ajam. Ina maana tumeweka kipande cha mahadhi kule. Hicho ni kipande cha ajam. Hebu turudie tena.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Hiyo ni saba jawab ma'al ajam. Lakini vile vile kuna saba jawab ma'al bastanjar. Kuna jawab saba ma'a albastanjar. Hebu inasomwaje?
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. جزاء ولا شكورا.
Hiyo ni jawab saba ma'al bastanjar. Ina maana hapo tumeshamaliza saba yetu. Kama tumeshamaliza saba yetu, tutakuwa tumesoma nini leo? Tutakuwa tumesoma saba. Saba hiyo imegawika katika qarar na jawab. Ina maana qarar yake ni mwanzo unaposoma. Mfano,
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
hiyo ni qarar. Kama tulivyoanza, hiyo ni nini? Ni qarar. Lakini vile vile ina jawab. Tukasema jawab zimegawika katika makundi mangapi? Makundi mawili. Ni jawab saba ya kawaida, lakini vile vile kuna jawab saba ma'al ajim. Kuna jawab saba ma'al ajim. Hebu twendeni tusome jawab saba ya kawaida kwanza.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Hiyo ni jawab saba ya kawaida. Je, jawab saba ma'al ajim ni ipi? Jawab saba ma'al ajim inaondokea vile vile, lakini inabadilishwa mbele kidogo, pana mawimbi fulani, unakuja juu, unashuka, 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 alafu unapanda tena kwa ajili ya kuweka. Kwa mfano
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
tena,
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
hiyo ni jawab saba ma'al ajami.
Lakini vile vile tukasema kuna jawab saba ma'al bastanjar. Inakuwaje jawab saba ma'al bastanjar? Hii jawab saba ma'al bastanjar inatoa nafasi ya kuingia makamu nyingine, na makamu itakayokuja ni lazima iendane na makamu iliyopita. Kwa mfano ya jawab saba ma'al bastanjar, mfano
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
wapenzi watazamaji wetu wa Nour Almustafa TV Online, hii tuliyopita mara hii ni maqam saba. Yote hiyo imegaika katika saba qarar, ikaja katika jawab, lakini vile ikaja saba jawab ma'al ajami, lakini vile vile ikagawika jawab saba ma'al bastanjar. Wapenzi watazamaji wetu, kipindi kitakachofuata tutaendelea na makamu nyingine ambayo makamu hiyo inaitwa Hijaz. Makamu ya Hijaz ni nzuri sana, lakini kwa wanafunzi mwanzo tuchukue msingi ambao unaweza ukatupa mwendelezo wa kuiboresha naghma yetu ya ajami tutakayo kuja jifunza kipindi kitakachokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.